Wasiwasi unaongezeka kufuatia hatua ya Israel kupitisha sheria ya kutaka kulizuia shirika la Umoja wa Mataifa la kuwasaidia wakimbizi wa Kipalestina kufanya shughuli zake katika ukanda wa Gaza. Lakini wasiwasi unaongezeka baada ya jeshi la Israel IDF kuwakamata madaktari wanaohudumu katika baadhi ya maeneo huko katika ukanda wa Gaza. Kadhalika, wasiwasi unaongezeka kufuatia hatua ya Israel kupitisha sheria ya kutaka kulizuia moja kwa moja shirika la Umoja wa Mataifa la kuwasaidia wakimbizi wa Kipalestina kufanya shughuli zake. Wasiwasi huo unakuja wakati wa Palestina wanaendelea kufukua vifusi kaskazini mwa Gaza, huku wengine wakiomboleza kupoteza wapendwa wao, jamaa zao, baada ya jeshi la Israel kushambulia jengo la makazi ya raia la ghorofa 5 katika mji wa Beit Lahia. Watu wanalia kutoka kwenye vifusi na jengo hili, lakini hakuna anayeweza kuwapa kitu chochote. Hakuna anayeweza kuwapa msaada, kwani wanaotoa msaada wamezuiwa kutoa msaada. Ina maana Israel inataka watu wetu waendelee kuuawa. Inataka kuonyesha kwamba inataka kumaliza idadi ya watu wote katika Gaza. Inawaondoa watu wenye kutoa msaada. Ni sauti ya moja kati ya wakazi katika ukanda wa Gaza anayeeleza kadhia iliyofanywa na Israel. Mahmoud Basal, msemaji wa shirika la kuwatetea raia ukanda wa Gaza, amezungumza hali hii ilivyo baada ya shambulio la Israel, huku pia akisema mauaji yanaendelea kwenye eneo hilo. Watu karibia 93 wameuawa kwenye shambulio hilo na wengine 17 hawajulikani waliko, huku Wizara ya Afya ya Gaza ikisema waliouawa miongoni mwao ni wanawake 12 na watoto 20, wakiwemo watoto wachanga. Jeshi la Israel halijatoa tamko kuhusu shambulio hilo, ingawa imekuwa ikisema operesheni yake kaskazini mwa Gaza ya zaidi ya wiki 3 sasa inalenga kuwasambaratisha wanamgambo wa Hamas wanaojipanga upya kwenye eneo hilo. Wakati huo huo, mtaalamu wa masuala ya haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Francesca Albanese amesisitiza hili siku ya Jumanne. Madai kwamba Israel inaendesha kile ilichokiita mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza, akituhumu nchi hiyo kwamba inataka hasa kuwaondoa kabisa wa Palestina kwenye ardhi yao. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa anatuhumu dhidi ya Israel kwamba Israel ni kweli inataka kufanya mauaji ya kimbari. Albanese ni mtaalamu huru na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya haki za binadamu katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu na Israel tangu mwaka 1967, lakini kwa muda mrefu amekuwa akikosolewa vikali na kukabiliwa na madai ya kuwa na kauli za chuki dhidi Wayahudi. Israel na baadhi ya washirika wake wamekuwa wakishinikiza aondolewe kwenye nafasi hiyo kutokana na tuhuma zinazotolewa dhidi yake na tuhuma anazozitoa dhidi ya Israel kwamba inaendesha mauaji ya kimbari. Israel inakataa kwamba inaendesha mauaji ya kimbari na inaamini kwamba ni mauaji ya wauaji, ikimaanisha kwamba inaua wanamgambo wa Hamas. Hata hivyo, katika mauaji haya wapo watoto wachanga, lakini pia hata watu wazima, hasa wanawake ambao kwa kiasi kikubwa wamepoteza maisha yao na wengine kupata ulemavu. Wasiwasi kuhusu kufungwa kwa UNRWA imeongezeka kuhusiana na uamuzi huo wa kulipiga marufuku shirika hilo la Umoja wa Mataifa katika kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina, kwamba huenda hatua hiyo ikasababisha vifo zaidi vya watoto na kuonekana kama ni aina fulani ya kuwaadhibu raia wote wanaoishi katika Gaza. Sasa fikiria, kuna watu wapo kwenye vifusi wanapiga makelele kutaka uhitaji wa msaada, lakini hakuna aliye karibu kutaka kuwasaidia. Hata hivyo, baadhi ya video katika mitandao ya kijamii inaonyesha Israel kupitia majeshi yake ya IDF ikiwaua raia wasiokuwa na hatia, hasa wale waliokwama katika vifusi ambao wanalia kuomba msaada. Waziri wa Ireland Simon Harris ameutolea mwito Umoja wa Ulaya kutathmini upya mahusiano ya kibiashara na Israel kufuatia sheria hiyo ni ya kufedhehesha. Hata hivyo, imesema kwamba sheria hii itaendeleza mauaji ya kimbari. Qatar imelaani hatua hiyo ya Israel. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yamesema ikiwa sheria hiyo iliyopitishwa Jumatatu itatekelezwa, itakuwa na athari kubwa kwa raia. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF James Elder amesema ikiwa UNRWA itazuiwa kuendesha shughuli zake, bila shaka mfumo mzima wa shughuli za kibinadamu Gaza utaporomoka na kwamba Israel itajiingiza katika mauaji makubwa mno ambayo hayakuwahi kutokea katika kipindi hiki.
Hata hivyo, inadaiwa kwamba mzozo huu wa Israel na Hamas unazidi kuongezeka kila kukicha. Hatua ya Israel ya kupitisha sheria ya kulitaka kulizuia shirika la Umoja wa Mataifa la kuwasaidia wakimbizi wa Kipalestina kufanya shughuli zake katika ukanda wa Gaza linaonyesha kwamba linaeneza vita hivi na kwamba wapiganaji wa maeneo mbalimbali wataonyesha kuumizwa kwao juu ya matukio kama haya, hasa pale wanapoonekana watu wakilia kwenye vifusi vya majengo ingawa hawapati msaada wowote, na hivyo hili litakuja kusababisha mapigano yasiyokuwa na mwisho baina ya Israel pamoja na Hamas. Mtazamaji wa The World News, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii juu ya yale yanayotokea katika ukanda wa Gaza katika vita baina ya Israel pamoja na kundi la Hamas, lakini pia na makundi mengine likiwemo la Hezbollah. Naitwa Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utapata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.